Ehe, shemeji zangu, mbona hivyo? Shida nini?
Sheuledi kila tukimwandama matatizo yanazidi kutukuta.
Huyu Sheuledi alikuja hapa ama mlienda nyumbani kwake ndo akawapeni hiyo alama mfanye hivyo?
Sheuledi alituamrisha tufanye hivi na tupite mtaani tukisema sisi wakina Juma ni wazinifu. Sisi tukakataa. Kwa mwisho wa siku majanga yameongezeka, na tulikuwa tunafanya hivi kwa sababu ya kuepuka adhabu yake ya 500,000. Na chanzo ni huyo mdogo wako alikojea sehemu anayolinda Sheuledi, akataka tumlipe 500,000. Sasa sisi hatuna, na ndio maana tumeamua tupate masharti yake. Kwa hiyo tulikuwa tunakusubiri na wewe uje tuungane.
Hivi Sheuledi mpuuzi, na nyinyi mkakubali kabisa kutembea mtaani hivyo?
Bado hatujaenda kutembea, ila ndio tulitaka tuanze.
Kwa hiyo amewaambia mpite mnaimba ili iweje na muimbe nini?
Alituambia tupite tunaimba sisi kina Juma ni wazinifu.
Ehe, na huyu mbona kajilaza hapa, shida nini?
Ah, jamani. Ah, nyie. Ah.
Nyamaza wewe. Kimya. Unajiliza liza nini? Wewe unafikiri mimi dhaifu kama wewe? Mimi sio dhaifu na siwezi kuwa dhaifu kamwe. Mimi wakupita nilizaliza mtaani? Mimi wakupita kama hivyo niwe mtaani? Mpuuzi nini wewe? Mimi sio dhaifu.
Upo sawa sawa kabisa ndugu yangu, na wewe sio mtu dhaifu, na ukisimamia mipango yako inaenda vizuri. Sikiliza we dogo, mimi kama mgambo usipangie sheria, inatakiwa kufanya mazoezi kama ulivyoambiwa. Hiyo ndio sheria yetu.
Ndiyo. Mimi siwezi kuwa dhaifu. Inabidi tugangamale. Mimi sio chizi nipite na zula zula mtaani kama hivyo. Unachotakiwa kufanya mazoezi. Ili swala lazima tulishinde. Hautaki kuwa dhaifu, lione lilivyokaa kama kuku la mdondo.
Sasa dada, mimi nachosemea mazoezi haya mapanga, kwani sisi wa China?
Kaa kimya! Unaogopa panga? Wewe ni nani wa kuogopa panga? Unashindwa kufanya mazoezi ya kutumia panga? Sikia dogo, anzeni mazoezi ya mkono kwa mkono, alafu baadaye atakuja mazoezi ya panga. Mimi natoka kidogo, nina jambo langu.
Yes sir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أموالكم شيئا.
Mpumbavu wewe! Unakaa hapo unasoma soma, unachosoma kitu gani? Unajifanya kama unajua dini sana, kumbe wapi?
Wewe unafahamu heshima ya Qur'ani kwanza? Kwanza ujasiri wa kulopoka hivyo kama mwanamke umeutoa wapi? Kwa sababu sauti zenu wanawake zimefichwa na zimehifadhiwa, hamruhusiwi. Na hata kama mimi na madhaifu aidha na mapungufu, maneno ya Mwenyezi Mungu yana mapungufu. Kwa nini hauna hata heshima yani? Kwanza upo kichwa wazi, mshenzi mkubwa wewe.
Sijadharau maneno ya Mungu, ila wewe ndio unaifanyisha yote haya. Nisikilize nikwambie, naomba ufute adhabu ulioweka mara moja. Sitaki kabisa nisikie chochote serikalini.
Shemeji yake Juma, kupayuka haimaanishi kwamba unaweza ukanitisha, na wala siwezi kubadilisha kile ambacho nimekipanga kwa sababu ya maneno yako hayo madogo yaliyojaa udhaifu. Sikia, mimi nahitaji heshima, sihitaji ushenzi kama huo unaotaka kuufanya. Umeelewa? Hakuna kitakachobadilika kwangu. Okay? Hakuna.
Tumeshakuchoka. Unatuletea matatizo kila siku, yani kila kukicha wewe tu. Kila kukicha ULEDI, ULEDI, ULEDI ni nani? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni mgambo, tena mgambo ninayejiamini. Sasa basi, nimekuja kukupa onyo. Fanya hivyo mara moja, na usipofanya nitakuja nikuue.
Unajua siku zote mdomo Unaweza kuponza kichwa. Katika vitu vibaya kwenye hii dunia ni ulimi. Ulimi ni adui mkubwa sana kwenye maisha. Unaweza ukaongea kitu kama masihara, baadaye kikaja kukukumba. Tunza sana ulimi, ni zawadi bora, lakini ulimi ni silaha mbaya sana. Pia ulimi wako unaweza kuwa adui yako. Tafadhali acha kulopoka holela hadharani hapa. Watu wanasikia hata kama wewe huwaoni, kwenye madirisha yao na kila sehemu wanasikia unachokiongea. Acha huo ushenzi, acha.
Sio kwamba natishia kwenye halaiki ya watu, na siogopi watu, na sio wewe tu. Nitamuua kila mmoja atakayeingia katika njia zangu. Nadhani umenielewa.
Wewe usije ukanipiga.
Tulia.
Wewe.
Inabidi uwe mkakamavu dogo, kaza.
Jamani. Usije ukanipiga.
Sikupigi dogo, si ndio mazoezi?
Sasa mimi nitawezaje kukwepa?
Hii ni staili nyingine ya mazoezi. Kaza mdogo wangu, gangamala, inabidi tuwe imara. Kelele, toa mkono. Yaani haya ndio mazoezi, inabidi ukaze.
Anaumiza tumbo.
Bwana we kelele. Haya ndio mazoezi. Sasa unakazaje namna hiyo? Gangamala mdogo wangu, unaumia umia nini? Weke, unaweka mkono wa nini?
Wewe.
Si nimekwambia ukaze au? Inabidi ugangamale. Mtume. Kwani kafa kweli? Mariam. Mariam. We Mariam wewe. Mariam. Mungu wangu. Mariam. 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 Mungu wangu. Nimefanya nini mimi? Nitasema nini mimi jamani?
Nimeshakiwasha huko. Kwa hiyo hapa jiandae tuondoke.
Tulia na wewe. Twende wapi? Hebu angalia chini kwanza hapo.
Hi? Nini tena?
Nimeua mwenzio. Nimeua, haki ya Mungu nimeua. Nimeua. Yaani nimepiga ngumi mpaka amedondoka chini. Yaani sio kudondoka kazimia, huyo kafa.
Umefanya fanyaje mpaka yote yanatokea hayo?
Si mazoezi uliotuambia tufanye.
Nilikuacha hapo ufanye mazoezi. Sio ufanye mazoezi ya kuwa, nimekwambia fanya mazoezi kwa ajili ya Shehe Uledi.
Mazoezi kwa ajili ya Shehe Uledi, ili mniue kama ulivyoahidi na kama mlivyoua. Safi sana, wauaji wakubwa. Mnanifanyia mazoezi mniue kama mlivyomuua huyu mtoto hapo hana hatia. Safi sana, wauaji wakubwa. Yaani kiukweli jamani, raia hawa watu ni wauaji. Unamwona huyu amekuja kunitisha muda si mrefu kama ataniua, na hapo ameshamuua huyu mtoto wa watu, na yule pale yule ndio muuaji mkubwa. Sasa huu ni ushahidi jamani, hata kama itatokea na mimi wameniua, mjue wauaji ndio hawa.
Shehe Uledi, usifanye hivyo. Imetokea tu bahati mbaya ndugu yangu.
Sasa mtajua kama ni bahati mbaya au bahati nzuri. Wewe una akili timamu, unafanya mauaji. Hiyo ndio silika yenu. Ina maana ukoo wenu ni wahovyo. Wengine wanafanya mapenzi hadharani, nyinyi mnaamua kuua, alafu kumbe mnaniwinda kimya kimya. Leo ndo nimegundua kosa langu mimi ni nini. Umefanya makosa makubwa sana, unashindwa kutafuta pesa, mnakalia ujinga, mnamuinda mtu ambaye hana hatia na nyinyi. Tena nimegundua hamna hata roho nzuri, hamstahili msamaha. Hebu jizomee kwanza kwa ujinga uliofanya.
Mimi? Oh.
Yaani unafanya kosa kubwa afu unajizomea kizembe. Jizomee.
Oh.
Jizomee vizuri, acha kujizomea kizembe. Jizomee vizuri.
Oh.
Sikilizeni. Kwa kuwa mmepata linalowashughulisha, sina hata habari na nyinyi. Ili tutawashughulisha, Segerea itawahusu kifungu cha maisha.
Sheuledi.
Shehe Uledi, naomba tusaidie.
Sheuledi tusamehe. Segerea kubaya kule atoki mtu, haki ya Mungu tena.
Sikiliza. Niliwaambia mwe kama huyu na mpite mnaimba kwa tabia zenu, niwasamehe kila kitu kiende sawa. Lakini mlipoletewa taarifa mkaleta ufedhuli, sasa imekula kwenu.
Si mliona aibu kujiweka vinini na kuimba mtaani kwa tabia zenu ili mkae kwa kutulia mtafute maisha yenu. Kazi kutegemea, tumtegemea cha nduguye ufa nini? Rudieni, ufa nini?
Maskini.
Sasa nyie mmetafuta umaskini.
Sheuleni.
Kwenda.
Wewe tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kumwandama Sheuleni. Kwa bahati mbaya sasa tumempiga ngumi amekufa kweli.
Amekufa?
Ndiyo.
Shemeji, hii kesi yenu. Hii kesi yenu mimi sihusiki tena, simo. Bwana ULEDI, hivi kwa nini unapenda kuipa changamoto familia yangu? Kwani wewe kibaya kipi ambacho mimi nimekufanyia? Maana familia yangu unavyoiona mpaka sasa hivi inakosa amani kwa ajili yako. Umeletea changamoto kibao. Hebu niambie nini unataka kutoka kwangu na hii familia?
Juma, sipo hapa kwa ajili ya marumbano. Nipo hapa kwa ajili ya kuweka sawa mambo yakae sawa. Usikasirike hata kidogo. Unajua nini? Kama hakuna Juma ULEDI hayupo, na kama hakuna ULEDI Juma hayupo. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo sipo hapa kwa ajili ya changamoto. Najua una hasira, unahisi faini na nini na nini, zile zote ni changamoto za maisha, lakini mimi siwezi kuwahukumu familia yako. Hata kama wangefanya kitu gani, siwezi kuwapeleka kokote. Nisikilize ndugu yangu, sawa? Unaona hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, lakini kati yenu hakuna anayejua.
Unataka kuniambia nyumba ni ya kwako?
Ndiyo ya kwangu.
Sasa mpaka hawa wanafika, nani aliyowaleta? Kwa sababu mimi sijawahi kuiona sura yako hata siku moja, na wao hawajawahi kuniambia hata siku moja kwamba hii nyumba ya Bwana ULEDI. Leo unaponiambia nyumba ya kwako, hata wao wanastaajabu ile swala.
Bwana, mimi ni mpambanaji. Umeelewa? Nilipojua hawa wanahangaika, nilimtuma mwanamke ambaye alionyesha kuwa mwema kwao ili awapatie hifadhi. Na wao walijua tu Mungu ameshusha msaada kwao, kujua nani amefanya hivyo. Umeelewa? Mimi nafanya kazi yoyote, ulinzi nalinda, kufundisha chekechea nikipata nafasi vile ninavyoweza nafundisha. Yaani kile kinachokuja kwenye uso wangu, kinachotengeneza msingi wa pesa mimi ninafanya. Umeona? Kwa hiyo sikupanga kuwatesa hawa, ila lengo langu nikwambie Bwana Juma, sisi ni wanaume. Wanaume sisi hatupendwi na wanawake kwa dhati ya mionekano yetu. Yaani mwanaume anapozaliwa anazaliwa akiwa hana thamani, tofauti na mwanamke. Yaani mwanamke akizaliwa tu thamani anayo. Kwa hiyo usipotengeneza thamani yako, kadri umri unavyozidi kwenda utakuwa na maisha magumu na mabaya. Tena hasa kuja kutoka mji hauna chochote. Wanawake utawasikia tu wale wa kwenye historia au wale wa kwenye dini kwamba ukifa utaenda peponi utapata makula, lakini duniani yani wewe utakuwa ni mtu wa kuweka sabuni chooni. Samahani kwa lugha yangu mbovu. Unatakiwa kufanya kazi. Ndugu yangu, kaeni hapa. Sawa? Kuna watu wanakaa chumba cha kule, umeelewa? Niliwapa nafasi wakae. Mimi sipangishi. Fanyeni kazi, umeelewa? Na kuna kazi mimi ninafanyaga. Kuanzia kesho tutafanya wote. Si unanielewa lakini? Kuanzia kesho tutafanya wote. Utajitengenezea kipato. Huyo Asha atakuheshimu, atakutii na atasikiliza kauli yako. Umenielewa? Atakusikiliza hata akigundua unapata sehemu, hata akigundua una sehemu ya kukaa, lakini pia kuna kazi unafanya. Ataona wewe ni mwanaume unaostahili. Huwezi amini, atalia machozi. Mimi naelewa saikolojia ya mapenzi. Yaani atalia machozi. Utakaa na mwanamke unayempenda kwa heshima, tofauti na kukaa ukiwa unamtegemea kwa dhaifu. Huwezi amini, mimi mpaka kulinda nalinda. Ile sehemu niliyomkamata yule kukojoa nalinda mimi. Na bosi sana mwanamke. Na namsikiliza na kumheshimu kwa sababu amenipa kibarua, lakini usikubali anipande kichwani. Nafanya kila kazi inayokuja. Ndugu yangu, tumkumbukeni Mungu. Tumwabudu Mungu. Tuswali. Sawa, tuache uzinifu, tuishi maisha mazuri ya halali. Tufanye kazi sana.
Bwana ULEDI, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri kabisa. Na umenipa kitu kipya ndani ya akili yangu. Kuanzia leo mimi nakuahidi kwamba nitapambana, nitaacha masuala ya kujibweteka. Nakumbuka uliniambia kuwa umalio sio mzuri. Na mimi nilidiriki kutoka kwenye chumba changu nikaenda kwa mwanamke kwa sababu ya slope tu.
Ndio hiko kilichoniponza kabisa.
Ganda la ndizi.
Lakini kuanzia leo hii
Ganda la ndizi.
basi na nitapambana.
Huo ndio wanaume.
Shemeji zangu, na mimi nawashauri nyinyi pia, na kazia hapo kwa Bwana ULEDI, mnatakiwa mfanye kazi. Mdogo wenu aliwatawala kwa sababu alijua kabisa nyinyi wabwetekaji kama mimi. Naongopa?
Maneno.
Nimesemaje hapo?
Tufanye biashara.
Fanye biashara.
Iko ndo kinachotakiwa Bwana ULEDI. Kuanzia leo hii mimi na wewe kesi imekwisha.
Shukrani ndugu yangu. Sasa muda wa swala, jitahidi jitahidi.
Hivyo hivyo.
Unajua kama unajitahidi mimi naelekea msikitini.
Sawa.
Shukrani.
Tunakwenda wote.
Haina shida.
Mtaniwekea mfuko wangu ndani. Naongozana naenda masjid.